Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niseme hili ni wazo la maveterani wenyewe, kwa sababu wana timu zao wanacheza. Kwenye vikao vyao waliamua waanzishe ligi na walikuja wakatuuliza, sisi tukawaambia hatuna shida. Kwa hiyo tukawapa go ahead. Baada ya kipindi kirefu cha mazungumzo kutafuta wadhamini ambao bado hawajapata, wakaamua waanze, wadhamini watawakuta njiani. Mechi ilikuwa nzuri, wachezaji wa zamani wengi wameonekana na wengi wamecheza, lakini kitu kikubwa ni kwamba hili ni jambo jema kwa sababu linawarudisha wale wachezaji wa zamani, wanakuwa pamoja na kuweza kukumbuka enzi hizo, lakini pia kuwa pamoja ambao wanaweza pia wakatoa ushauri kwa vijana wanaoinukia, lakini pia kumbukumbu kwa ambao hawakuweza kuwaona. Wengi wenu hamjawaona hawa wakati wanacheza, na tunatarajia kwamba kila inavyoenda zitakuwepo timu nyingi zaidi zilizokuwepo kipindi hicho na ambazo bado ziko zinaendelea. Na hii ligi kwa mipango yao ni kwamba iende mpaka kwenye mikoa mingine. Kwa mfano kama Mwanza kule kulikuwa na Pamba, Toto, Cope United, ukienda Dodoma Kurugenzi, CDA, Polisi, Morogoro kulikuwa na Reli. Kwa hiyo ni na Tanga kulikuwa na Coast African Sports, lakini Arusha kule Kiltex, Ndovu, baadaye kawa FC, lakini kulikuwa na ushirika ya Kilimanjaro. Kwa hiyo yote hayo ni maeneo ambayo, lakini na kusini kulikuwa na timu za Tukuyustan, Maji Maji, lakini Nyota Mtwara, Kariakoo. Kwa hiyo tunataka wachezaji waliocheza timu hizo waweze kujitokeza. Wengine watakuwa kwenye veterani nyingine ambazo hazikucheza mashindano hayo ambayo kwa ajili ya veterani, kwa ajili ya maeneo yao, kama Kibada veterani, kuna Galacticos. Kwa hiyo yote atawakusanya wachezaji hao, lakini kuwa pamoja. Lakini sisi kama shirikisho tuliamua kwamba kwenye mechi zetu za ngao ya jamii tutachangia kwa ajili ya bima ya afya kwa ajili ya wachezaji wale wa zamani. Kumekuwa na swali, wachezaji hawa wanapokuwa wanapata matatizo ya kiafya au ya kiuchumi, tunaulizwa sie TFF, sie hatukuwepo. Sie utaratibu tuliouweka sasa hivi, hawa walioko wawepo, wapate maslahi mazuri ili hata watakapostaafu waweze kuwa vizuri. Lakini mfumo huko nyuma hauzungumzii sio wachezaji tu, hata wafanyakazi wa maeneo mengine pia ilikuwa ni changamoto kuhusu masuala ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo kitu kikubwa pia wanapokutana pamoja kuna kusaidiana katika masuala mbalimbali ya changamoto za kimaisha ambazo zitakuwa zinawakuta. Kwa hiyo hili ni jambo jema, tunaomba nyie waandishi mtusaidie kulizungumzia hili ili waweze kupata udhamini na kuweza kuenea nchi nzima na kuweza kucheza mashindano yao kila mwaka.
Lakini umezungumza ni sura zao kwa ukaribu zaidi, pengine kuunganisha wao na ligi ili thamani yao iweze kuwa kubwa pengine kwa
Hatuwezi kuwaunganisha na ligi. Ile ligi yetu sasa hivi ni product ambayo iko peke yake, hatuwezi kuingiza veteran. Mnavyozungumzia hayo mambo yenu mengine mnayozungumzia, wazungumzieni wapate wadhamini. Hebu punguzeni yale mambo mengine muweze kuwatafutia wadhamini. Kuna mambo ambayo hayana maana mnaongea, mnaweza mkakuta mnachukua saa nzima kuongelea mambo ambayo sio ya msingi, au mnarusha kwenye media zenu mambo ambayo hayana msingi. Fanyeni ili wapate hawa, ndio mtakuwa mmesaidia mpira.
President, nilikuwa nazungumzia kwamba kama TFF kuwasaidia kama veterans
Rais,
Sisi tushawasaidia,
kwa namna ambavyo unasaidia, kuna kitengo cha market kiko pale TFF, jinsi ya kuwasaidia veterans.
sio kazi yake ile. Sio kazi yake ile. Nimesema tunavyowasaidia ndio sehemu yetu. Tukisaidia kila kitu hatutaacha tena mpira. Haya tunayofanya yatakuwa hayana maana, tutayasahau. Sisi tumefanya katika sehemu yetu ambayo tumeona tumeanzisha, basi watu waendelee. Na nyinyi sehemu yenu kuwasaidia nyinyi.
President, labda neno lako kwa namna moja ama nyingine linaweza likawavuta wadhamini, waweze kuwaita wadhamini kwa kupitia wewe kuwasaidia watu wa veteran.
Unajua udhamini sio kwamba unakuja tu kuvutia. Nao pia tumewaomba watengeneze misingi yao, wawe na uwazi, Lakini pia usimamizi mzuri wa rasilimali ambazo wanazipata hata kama kidogo ndio zitawavutia watu wengine kuja. Sio kwamba nani azungumze au nani amvutie, unavutia wenyewe, kwa sababu bado siwezi kuja leo nikaondoka kuwatafutia udhamini veterani wakati kuna vilabu vinacheza Champion League, vinacheza First League havina udhamini. Lakini hizo ligi zangu pia hazina udhamini, ligi za mikoa nini, ambazo ndio msisitizo tunasisitiza kwamba tubadilike, tuwe wawazi, uwajibikaji, uadilifu, ili kuweza kumvutia mtu ambaye ataleta uwezo wake pale.
Tunatazama mechi ya leo Simba Veterans na Yanga Veterans. Labda kuna kitu cha zamani sana ulikikumbuka kupitia mchezo wa leo?
Hawa ni wachezaji wa zamani nimewaona, wengine ni wachezaji ambao walipitia timu yangu ya Coastal Union kabla ya kuhamia Simba na Yanga, nimewaona leo baada ya siku nyingi kutokuwaona. Kwa hiyo ni jambo la furaha kuja hapa, lakini ukiangalia hata nje kuna wakina Mzee Pondamali wako huko, nao wamekuja, ingawa labda hawawezi kucheza, lakini wamevutika na wako wengi. Kitu kikubwa tu ni kwamba sio veterani kwa ajili ya Simba na Yanga tu, kuna veterani nyingi za maeneo ambayo wapo Boko, veterani ambao wana mpaka kiwanja na veterani wale Kibada wana mpaka kiwanja. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba hao na wengine wote wanakuwepo ilikuwa pamoja, lakini kwa afya zao, lakini pia na kuhakikisha kwamba wanakutana pamoja kusaidiana kwa changamoto mbalimbali na kusaidia vijana maeneo walioko waweze kuanzisha timu za vijana, akademi za vijana ambayo ndio msingi wetu mkubwa wa maendeleo ya mpira wetu. Asanteni.
Tunakushukuru.
Asante sana.